Kileleni.
Kwanza sisi tunashukuru tumekaa kileleni. Cha kwanza. Lakini cha pili nataka niseme kama wasio wa Tanzania kweli tunapenda michezo na tunapenda timu ndogo kubwa wote waende fair. Lakini kilichofanyika leo hakikuwa fair kwa asilimia 85. Kwa sababu wale watoto wamecheza mpira, wale watoto wamejituma, lakini refa ndiye alikuwa ni chanzo cha kusababisha wale watoto wafungwe. Kwanza lile goli alipata Simba la kwanza, kweli ile ilikuwa ni faulu halali. Na faulu halali, refa akishasema ni faulu, inabidi wachezaji wa refa aweke alama yake, wachezaji wale wapinzani waliotoa faulu wapangwe vizuri, na wale wanataka kupiga faulu wao wapige vizuri. Lakini cha kushangaza, refa yuko pale pale machoni pao, anaongea na wachezaji wa upinzani waliosababisha faulu. Wanakuja wengine wanachukua ule mpira, wanascore mbele, wanapasiana watu watatu. Kwanza bado goli lenyewe bado lilikuwa tena ni offside, sababu alichukua mpira, aliyokwenda kupewa zile pasi walikuwa wawili mbele ya lile goli. Japokuwa amefunga ile goli, refa alijua kabisa hili sio goli, lakini refa aliachia sababu alikuwa na mazingira yake. Sisi kwa kutathmini, haiza ni maelekezo ya harufu ya virushwa rushwa, ama ni maelekezo labda yeye alikuwa anacheza leo ni mpenzi wa Simba. Sababu inasikitisha kama mpira wa Tanzania, sio mradi iwe Simba iwe Yanga sijui iwe Azamu iwe nani, timu yoyote inayocheza ligi kuu ina haki kisheria, ina kila kitu ya kufanywa nayo ionekane ni timu. Hata ingekuwa ni Yanga inacheza leo, japo mimi ni Yanga wa kulialia kabisa na kadi ninayo, lakini hata ingekuwa ni Yanga leo imecheza utopolo uliocheza Simba leo tukafungwa, mimi bado ningewapongeza wapinzani sababu wanaonesha kwamba wakoje. Sasa kilichofanyika leo, coach refa ameona kabisa Simba wamezidiwa kwa kila idara. Huyo sijui anamuita Ateba, sijui anamuita sijui wao, sijui wawi, sijui Haua, sijui anamuita sijui nani, sijui nani. Bara nini majina gani sijui hata ameokotwa wapi, Bazo sijui Mpanzi. Alafu huyo Mpanzi kwanza, Mpanzi gani? Mpanzi anachukua mpira, anatoa cross, Mpanzi anakimbia, Ateba anakimbia kuliko gari ya mwendo kasi. Angalia pale. Refa kawachia goli la mwisho dakika za mwisho hizi hapa. Hao wenyewe ujue Mungu, ndio maana Mungu acha aitwe Mungu akiwa duniani na mbinguni. Goli la mwisho ile anataka kafunge, lakini Mungu akasema hapana, mnaonea watoto hawa. Mgonge mwenzako mgongoni, kagonga mgongoni katoka nje. Ushaelewa? Kwa hivyo ujue ndio nasemaje Mungu aitwe Mungu, lakini nataka niseme Simba hii kwanza Yanga haishuki tena kileleni.
Ndio mmeanza sasa hivi.
Sio ndio tumeanza. Alafu jana walisema golikipa wetu amefungwa goli la nini, walisema kwamba eti miaka mshale kafungwaje? Sasa leo tuwaulize hilo goli alifungwa leo, huyo golikipa wao wanamuita sijui Msolo sijui Kasolo sijui nani, amefungwaje na alimfunga simu zake? Ina maana
Au amuulize Chasambi.
Chasa huyo Chasambi.
Chasambi au Kamara.
Huyo Kamara na Chasambi. Sio kwa mtrace kipa wao wenyewe. Wakati kwa wapinzani ndio mtrace kipa, lakini Chasambi na Kamara wamemtrace kipa, kipa naye kaachia. Kanyaka baada ya kunyaka kwa mikono kanyaka kwa miguu.
Sio madhaifu ya kibinadamu.
Sio madhaifu. Ile ni Mungu amesema mumewaonea. Kwa hivyo mimi nataka niwaoneshe kwamba goli lazima muondoke moja moja. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu.
Unasema hivi unacheza wa Young Africans Mechi zao.
na Simba. Yanga sasa hivi tukicheza. Sisi Yanga tunacheza michezo ya halali. Tukifungwa na tata timu ndogo ikitufunga sisi Yanga. Si hatulalamiki.
Mechi za Simba nasikia mnacheza wenyewe wanasema hivyo.
Baba. Hivi ushaenda kukota kopo chooni ukaenda kuchambia nalo ukatoka chooni ukaenda kuchambia choo la pili. Yaani hayo ni mapungufu yao. Yanga kwanza hawana tabia hiyo ya kucheza sijui na timu eti timu wacheze na sijui tukaloge sijui wale tuwaloge tuwape hela wale watufunge wafunge wale. Si kweli. Simba wanakwendaga na maelekezo haya matatu. Kwanza viongozi wa Simba yani kwa harufu harufu, sababu haithibitisha kwa ya harufu harufu hivi. Huwa wanacheza, unajua sisi watu wadogo wadogo tuna njaa njaa sana. Sasa unajua hivi njaa njaa vyetu hivi ndio vinatufanya hata hatuonekani. Kwa hivyo mpaka kufikia kwanza hiyo dakika mpaka 100 na 100 mpaka 104. Kwanza hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe tumeona pale kwamba ilikuwa ni harufu ya rushwa. Haiwezekani dakika 90 100 sekunde moja.
Wanafidia zile dakika za golikipa kutoka.
Sikiliza, kwani alikaa sana wapi? Alikaa sana wapi golikipa?
Kutoka nje.
Kwani kutoka nje manake? Nakwambia ndio maana wenzetu maarifa yetu wa Tanzania huwezi kusikia wameitwa kwenye shirikisho lote la dunia au kafu au CECAFA au kwa kacheze mpira hii. Hatuna marefa hapa. Hapa tuna waganga mziki, waganga spidi na waganga chatumboni ndio tunao. Sababu gani?
Kitendo cha kufanya leo kama TFF wenyewe na walikuwa walioko Karia ameona, TFF nzima imeona, kamati ya msema ya marefa na nini na nini, sijui haki na nini na nini na nini, sheria na nini, wameona. Lazima refa na makamisa wote wakaitwe. Kitendo kilichofanyika leo cha kusema ukweli kwa binadamu wote si sahihi.
Wanasema wenyewe mnacheza mechi zao, lakini sasa ubaya wanaanza kuutangaza kwenu sasa.
Sasa mimi nawaambiaje? Sio watangaze leo. Sasa waambie kuanzia leo wamesema ubaya wanatangaza kwetu, waanze leo, kesho na kesho kutwa. Mziki wa Yanga Simba watakujua ni tarehe 8 Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo hicho kifo cha leo ni cha palasa palasa tu.
Hichi cha leo Mungu amesema, hichi ni cha Mungu. Mungu amesema hapana, watu mmeonea.
Hiki sio cha dua ya Yanga hiki.
Hiyo ni maana ombaje Mungu acha ito Mungu mbinguni na duniani. Yaani Mungu amesema jamani vijana mmeonewa, na mimi kama ni Mungu kweli nasimamia haki na natoa usawa kwa binadamu wote anayeumwa na asiyeumwa. Ngoja wajifunge wenyewe, game liishe.
Wanasema mnaachaacha sana makocha. Hii inaweza ikawa
Sasa jamani sikiliza. Kocha gani tumemwacha? Kama kocha wa juzi mkataba wake unajulikana kisheria na amepata timu na timu imesema inampa bakshishi mshahara mnono. Sasa kwa nini tumng'anie wakati naye amekuja kuta ametufanyia kazi nzuri? Kwanza katufanyia kazi nzuri mpaka ametuacha tukiofikia, na yeye sasa amekwenda tena kutafuta riziki yake nyingine, na sisi atakuja tumepata kocha mwingine na atatoa riziki yake. Sababu kocha wa jana basi kocha wa jana alikuwa yuko juu ya jukwaa sawa, lakini msaidizi wake kamulisha vitu. Kwa hivyo sisi hatuna njaa ya kusema tukatoe pesa Simba afungwe. Hatuna njaa ya kusema timu sio Simba tu, timu ya aina yoyote. Wakija mguuni, wakikutana na Ziki, wakikutana na Bakome Zuzwa, wakikutana sijui na kama kijana wetu Clement Mzize, tunawapa.
Tutakie kila la heri mzee wangu.
Asante na nyie.